Na kila place ni GNC, GNC, GNC. Asa yenyewe ni mbaya man.
Ni mazanze waliniona wakatoroka. Ah, Gen Z power.
Ah, oya. Power.
Gen Z power.
Power.
Inakwaje bana?
Niko fresh baba.
Uko fiti?
Niko fiti jo.
Wewe na umekaa tu huku, si tumetoka maandamano huko bana.
Maandamano.
Eh.
Na umbrella man.
Mwavuli hizi ilikuwa ya kukinga, sasa hii ilikuwa ya kukinga ile maji ile ya polisi wakitupa hivi.
Hadi ulikuwa na joke mtu wangu. Aje.
Alafu sasa naona hapa ni kama mlo nao vipi bana?
Mimi naona hapa matia gas zinaliwa watu wakimbia, wewe ulikuwa ukimbiaje na umbrella?
Tear gas kwanza unajua tear gas za raundi hata hazijakuwa nini? Si kama zile za kitambo, hizi sio kali. Hiyo anafaa weke hata kapilipili kidogo ndani yake hivi.
Sema walai. Yenyewe nyinyi GNC.
Sisi yani hatutambui. Yaani uliona hadi kwa parliament tumeingia ndani.
Manze nimecheki msee na mzinga hivi.
Kwanza ule na ule wali wa nini?
Na nyama hadi. Mmefika.
Na hawa wabunge wanakula vizuri bana.
Wewe pia ulifika?
Si lazima zilikuwa huko ndani bana.
Unajua kusoma bado.
Kusoma.
Ukusoma, ushaingia parliament.
Kusoma huko. Kwani masomo si lazima ikufikishe huko?
Majamaa mi hapa nimeweka madegree hapa hadi sijai karibia. Wewe ushafika.
Ah, si tunaingia. Popote tunaingia Gen Z power bana.
Yenyewe power.
Sasa nilikuwa nataka kuambia sasa hii kitu nimerealize na hiyo maandamano. Unaona hata mademu. Mademu unajua demu anatoka kutoka Makongeni hadi Nairobi huko CBD.
Usikii Makongeni nao wanakuwa wanatambulika pia.
So saa hii kuanzia saa hii hakuna mrembo tunatumia fare.
Wanajileta.
Hatuwatumii fare. Warembo wanajileta.
Naongoja sana.
Demu anaenda kutoka Makongeni hadi CBD Nairobi, alafu anarudi. Alafu niambie tutume fare.
Niambie hadi wangu kaa alienda mguu hadi huko. Alafu next week namuita nisikie kama atasema fair.
Walifika, nilimuona huko. Ah, huyo namwambia tu chapu, we nipo mjengoni, njoo twende bana. So nilikuwa nataka kumwambia kwanza hawa TZ nimeona kidogo mtandaoni sijui ana nini anafanya nini ati oh sijui tunawaombea. Mimi nataka kuwaambia tu sisi wa Kenya sisi tupo vizuri, tumejipanga, si kama Gen Z, People's Power, tupo vizuri. Unajua sasa huku unapatanga hakuna hata freedom.
Walai tena. Huko hakuna.
Huko kama ni wanahabari kidogo hawezi cover nini kama hiyo. Huko yani saizi wanatuangalia Kenya, wanaona ni kama bonge la movie hivi.
Madramatic yani yenyewe.
Bana, yani ni kama wapo Netflix.
Showmax bana.
Yani wanatuona tupo pale parliament, tumeingia na kula mchele.
Na mzinga usisahau.
Wao unajua parliament wanaionea tu kwa TV bana.
Hadi labda wana usikii Magufuli alienda.
Sasa kibaya zaidi kuna hao wenzetu hao hapa chini hao UG Uganda hao. Sasa hao mimi na huu umri niko nao kama Gen Z, mimi toka nizaliwe nasikia tu rais ni mmoja, sijui Museveni Museveni.
Si uko umelalisha mbaya.
Nataka niwaambie huko sasa tukimaliza ya kwetu State House huko, tunakuja huko tukomboe.
Huko.
Tukomboe hiyo taifa ikuwe party ya Kenya na TZ bado.
Ikuwe Kenya. Msee.
Au sio bana?
Mko na manifesto.
Hiyo ndio nini sasa vile tumejipanga, hiyo tunakomboa taifa na tumalize hivyo bana. So wao watalijua hii umbrella unajua akipiga ile maji ile ya polisi, mimi naweka hivi.
Sasa ulisema umbrella huachi.
Hii ni kinga, inaitwa shield ama inaitwaje ile?
Yenyewe.
Tumejiami na chuma hapa ya security kidogo. Au sio bana? Hali na maharage na nazi, si unajua ndio mambo yangu.
Nakwambia shida yako ni minyoo.
Ah, kuna mimi lazima sikia.
Ah, vijana vipi? Mpo eh?
Ah, tupo fresh tunakuwaje?
Ah, hata mimi nimetulia tu sina neno.
Gen Z power.
Ah, hiyo power kabisa.
Ai, hadi mzee anasema power.
Kabisa hiyo.
Ah, power wazee pia tunasema power.
Hey.
Ah, wapo nyuma yetu kabisa.
Walai, sisikii yenyewe mzee anateta.
Eh? Lakini unajua sisi kama wazee, nyinyi mkienda huko sisi tunakaa ka.
Kando.
Kando.
Unajua sasa mimi tia kazi hiyo tia gazi ikiingia kwa macho bwana, sasa nitaonaje?
Wewe.
Ah, sasa nitaonaje?
Unajua sasa muda ule tuliwaachia vita mpigane tukaona kama imewashinda. Sasa hii ni Gen Z sasa.
Wewe unajua sisi tulikuwa tunaenda ile maandamano ya mwanzo mwanzo. Lakini sasa hizi bwana, ah, hapana hiyo na lazima niogope. Wewe unafikiri bwana sasa hizi tumefikia kiwango hiki bwana?
Tear gas hata si kali
Sasa hivi unaona kweli wewe?
Ah, sasa hizi
hiyo.
Wewe unaona?
sioni Ah, tia gas naiogopa bwana.
Tear gas si kali hiyo. Kwanza hata uliona hiyo maji kidogo amebadilisha flavor.
Wewe usiongee hivyo. Wewe unajua pilipili inaingia kwa macho mpaka unasikia ukiangalia hivi huoni vizuri.
Pilipili. Hakuna tear gas yenyewe tunachukua tunavuta hivi. Sasa hiyo utatuambia nini? Gen Z power.
Nakwambia ni ma GNC man.
Sisi hatutambui.
Ah, sawa, nyinyi endeleeni kama mnajua, lakini si, mimi naogopa.
Sisi tunafanya yani majanga, tunafanya majanga hadi wale mababu zetu wanabaki wanastuka.
Hiyo mimi naogopa hiyo. Hmm?
Hajaifika hata parliament yenyewe.
Ah, mimi sijawahi ona.
Sisi tunafanya unyama yani.
Kutoka miaka yetu watu walikuwa wanaandamana, wanafika karibu, wanatimuliwa na wanashindwa. Lakini sasa mimi nashindwa na hawa vijana hawa mpaka
Ah, sisi hamna hiyo. Gen Z power hiyo.
Alafu jua mlikuwa mnatimuliwa na polisi nyinyi.
wakaingia ndani, mpaka nikapata wengine wakavaa mavazi ya kule ndani. Ah,
Ana wali tumekula huko. So wali tu.
mpaka mchele na nyama ukakula huko ndani ndani.
Na pombe.
Alafu kwanza hata niliona ile mchele haina chumvi haipo vizuri.
Ah, hawa vijana Nawafulia kofia kwa sababu sijawahi ona kutoka nizaliwe mpaka sasa hivi.
Wapo vizuri.
Hilo jambo limenishangaza kuona vijana wameingia wamekula mchele, wamekula nyama na unapata Wetangula alikuwa amekaa anangojea nyama.
Wapi? Ameshinda tu njaa.
Kwanza ni Mluya huyo.
Gen Z power.
Wewe unajua Wetangula alikuwa ameongojea pale na hiyo koti yake. Jamaa akachukua koti, akavaa.
Akavaa.
Sasa Wetangula ameongojea koti wapi? Mchele na nyama
zikaenda. Koti kabisa.
I wonder.
Yaani ndio nilikuwa nasema wenzetu pale TZ wanaona kama bonge la movie, kama Netflix.
Na unajua vijana wameshangaza kwa sababu mimi sijawahi kwenda kukula mchele bungeni na nyama. Alafu Wetangula mwenyewe pale amesubiri.
Kwanza hata juzi hii tulikuwa tuende parliament. Tulikuwa tunataka tupigie simu huyu mama nani anaitwa nani? Huyu mke wa rais huyu.
Ah, si Rachel huyu.
Tumwambie kama basi wanapika ugali waongeze maji ya ugali. Kidogo akaendea jeshi kwa bunge.
Kwani mlikuwa mnataka kwenda mpaka kwa Rachel pale tena pia wapigie ugali?
Si huko State House huko.
Yeye mwenyewe apige.
Si ndio?
Apike bana.
Ah, vijana nyinyi.
Kwani si taifa letu hiyo? Huko nyumbani tunaenda huko tunawasalimia afu tunarudi. Mambo ya kawaida sana.
Mtajua hamjui bwana.
Nyinyi vijana kweli mmenishangaza kwa sababu unapata maaskari wengi wameogopa.
Gen Z power ile.
Hadi jeshi sasa tunaletea jeshi.
Na mimi naona ni waache rana tengeneza hapa mwavuli kangu kidogo, maana kidogo na watu kesho tunarudi shughuli bado.
Sawa, sawa. Hata mimi Hata mimi kuna jamaa alikuwa nilikuwa nimechukua mkopo mahali ya pesa. Lakini sasa nimeshindwa kulipa. Sasa ninataka nitoke bwana. Bure jamaa alikuwa amenitishia, akaniambia atanivunja shingo. Sasa nashindwa bwana. Kama mtu anaweza
Hiyo nguvu mwambie alete huko kwa maandamano huko.
Ah, si basi akuje huko.
Akuje.
Ah, basi kweli.
Tupe hii stuff mtu wangu.
Gani?
Hii.
Hii sasa, hii nimekwambia kuitengeneza.
Chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo.
Kesho tunaenda shughuli.
Safi, safi.
Wakitupa maji tunaweka chini.
Mimi huko basi mimi
Ah, baadaye.
God have mercy upon us.
Wazi wazi.
No.